Habari zenu za asubuhi. Napenda kuongea jambo moja ambalo nimeguswa kushare na nyinyi asubuhi ya leo kuhusu vijana. Wimbi kubwa la vijana sasa hivi, tukiongea ukweli haliendi vizuri. Ukiacha kwenda vizuri pia, napenda kutoa masikitiko yangu kwamba dunia inapoelekea au mwenendo wake sio mzuri. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa na wimbi la vijana wengi mtaani, hawana kazi. Ukiacha kutokuwa na kazi, maisha yao hayaeleweki. Lakini kuna sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia vijana, especially makanisani. Mimi naomba niongelee kuhusu makanisa. Makanisa mengi yanafunguliwa, yanahubiria vijana, yanahubiria watu, lakini hayatoi elimu ambayo inastahili kwa vijana, hayatoi elimu ambayo inastahili kwa jamii pia. Let's say tuseme kuna makanisa sasa hivi, yani hatutaki, yani lazima tujue generations zimebadilika. Kijana wa 90 na kijana wa 2000 na kijana wa 70 ni vijana watatu tofauti. Tukiongelea vijana watatu tofauti, lazima tuangalie tunawahubiria nini, tunawafundisha nini, kwa wakati gani. Kwa sababu kama kijana wa 70 ni tofauti na kijana wa 80, au kijana wa 80 ni tofauti na kijana wa 90, na kama kijana wa 90 ni tofauti na kijana 2000, lazima tujue tunawasaidiaje hawa watu kwenye nyakati zao tofauti tofauti hizo. Vijana wa sasa hivi hawahitaji haya mahubiri ambayo, yani tunahubiriwa kwamba sijui mama yako anakuloga, sijui umelogwa sehemu fulani. Yesu alikuja kwa ajili ya kutukomboa, tumekombolewa. Swala linalotakiwa tukombolewe sasa hivi, tukombolewe kiuchumi. Tunakombolewaje kiuchumi? Makanisa yana mashamba. Let's say tuchukulie kama ndugu zetu wa Katoliki wana maeneo makubwa tu ambao wanaweza kuchukua vijana kwa kuwatoa mafungu mafungu, labda watu kumi kumi, wakaingia kwenye kilimo. Mimi naongelea kilimo kwa sababu kilimo ndo nakifahamu. Tuongelee kwenye kilimo. Ukachukua vijana kumi kumi ukaweka, wewe vijana nyie 10 mtalima watermelon, nyie 10 mtalima ndizi, nyie 10 mtalima mpunga, nyie 10 mtalima kitu fulani. Baada ya muda kanisa litakuwa limeinvest hela pale na limeinvest vijana wengi kuwatoa kwenye umaskini. Wale vijana, ile hela ambayo imetumika kanisani, baada ya muda fulani, tukichukulia kilimo cha ndizi. Kilimo cha ndizi ukichukua mkungu mmoja 40,000, ukilima ndizi 300 ni milioni 12 hiyo. Tutasema yes, kanisa limeweka shilingi ngapi? Milioni 6 na limetoa ardhi. Baada ya kuvuna zile ndizi zimepatikana milioni 12, kanisa ipewe milioni 6 yake, vijana haya hii iliyoko tuanze sasa mtaji au mradi wetu wa kilimo cha ndizi. Tutakuwa tumekomboa vijana 10 kwa staili hiyo. Haya, makanisa mengine yafanye hivyo pia. Lakini sasa leo tunahubiria vijana mambo ambayo sijui mamako amekuloga, sijui, yani jamani, tunaomba tubadilike. Zama zimebadilika na sisi tubadilike. Napenda kulileta hilo kwenu. Hata makanisa yanafunguliwa mapema mapema. Tubadilike. Tuangalie ni jinsi gani tunawakomboa vijana kwenye hili janga lililoko sasa hivi. Vijana wengi wana matatizo ya afya ya akili kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Naongea hili kwa uchungu kabisa. Maisha yamekuwa magumu na hakuna mafundisho ya kuwatoa vijana kwenye umaskini. Tuchukulie hata Yesu anavyoenda kumkuta Petro, alimkuta amevua samaki usiku kucha na hajapata kitu. Yesu alikuwa anahitaji Petro kuwa mwanafunzi wake. Alifanyaje? Alianza kumkomboa kwenye uchumi wake, akamwambia shusha nyavu. Na alivyoshusha nyavu alipata samaki wengi, mpaka akaita rafiki jamaa kwa ajili ya kuja kusaidiana naye kwenye wale samaki. Kwa hiyo tukomboane kwenye swala la kiuchumi kwanza, ndipo tuanze kukomboana. Yesu jamani, Agano Jipya na Agano la Kale ni vitu viwili tofauti. Mambo ya Agano la Kale, Yesu alivyokuja akamwaga damu yake, alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Tumeshakombolewa. Tuache, yani tubadilike, tuanze kukomboana kwenye mambo ya kiuchumi. Makanisa, ili swala mnaliweza. Tuachane na serikali, maana serikali tumetupia lawama sana. Sisi makanisa tunachukua advertise gani kwa ajili ya kukomboa vijana? Ili rika la Gen Z tunalikomboaje?
Tunalikomboa kwa kuwaletea vitu ambavyo vitawakomboa kiuchumi. Tulete miradi. Miradi makanisa yanaweza kusimamia. Makanisa ni taasisi kubwa, yanaweza kusimamia hiyo miradi na yakaokoa vijana wengi kwa kuongeza kwenye system. Mimi naamini tukifanya hivyo tutakomboa vijana wengi walioko mtaani, tutakomboa vijana ambao ni mashoga, tutakomboa vijana ambao wameshakuwa addicted kwenye madawa ya kulevya, tutakomboa, yani vijana wengi wameharibika kwa sababu uchumi wao uko chini. Sio, yani ukiacha uko chini tu, uchumi wao umeporomoka. Tunaukomboaje huo uchumi? Tunakomboa kwa kuleta namna ya kufanya kazi. Na namna zipo. Namna zipo kwa sababu kuna makanisa yana uwezo, yana maeneo makubwa kama Roman, KKT, mna maeneo makubwa. Hata makanisa yanayofunguliwa. Kama kweli mna nia kukomboa vijana, badilisheni mahubiri yenu. Anzeni kukomboa uchumi. Uchumi wa watu ukikombolewa, haya mambo mengine, Mungu yupo na vijana watamtumikia Mungu kwa sababu uchumi wao umekombolewa na uchumi wao umekua. Hata kwenye kumtolea haitakuwa shida kwa sababu upo. Lakini sasa leo unaenda unamhubiria vijana, atoa fungu la 10, atoe, anafanya nini? Yuko mtaani anavuta bangi, wengine mashoga, yani wameona mambo hayaendi kabisa, wameamua kutafuta hela kwa njia ya kirahisi. Lakini tukiwavuta tukaanza kuongea nao kwenye swala la kuwakomboa kiuchumi. Tunakomboaje kiuchumi? Nimeleta mfano mmoja wa kilimo. Tuchukue vijana tuwatenge kwa makundi, walime product tofauti tofauti, waziingize sokoni. Kanisa litafanikiwa na litapata matoleo makubwa kwa sababu vijana tayari wameshakombolewa kiuchumi. Haya, mimi naongea kwa uchungu sana ili kwa sababu vijana wengi wako mitaani, wengi wanateseka, wengi hawana watu sahihi wa kuwapa maelekezo au wa kuwaelimisha. Wengi unaamua sasa, haya, unakimbilia makanisani. Kukimbilia makanisani ndio hayo mahubiri ya watu wanapewa kwamba sijui mama yako anakuloga, bibi yako amekuloga, leta sadaka ya kukombolewa. Yesu alishatukomboa ndugu zangu. Yesu alishatukomboa. Tatizo linalotuumiza na linalotukumba kwa muda huu ni tatizo la kiuchumi. Uchumi wa Tanzania, uchumi wa Afrika ni mkubwa, lakini investment tumeinvest vipi kwa vijana ili vijana wafanikiwe? Leo tunaweza tukasema vijana hawafanyi kazi. Leteni wewe ambao una uwezo wa kuelimisha vijana, unatumiaje fursa yako kuelimisha vijana wafanye hiyo kazi? Umewawezesha vipi? Umewekea vipi mazingira rafiki? Mazingira rafiki ya kufanya hiyo kazi? Mimi naomba tubadilike. Makanisa tubadilike. Makanisa yamekuwa mengi ambayo tumeona kama mfano kuna kanisa limefungiwa juzi. Tuachane na mahubiri ya kiuongo, tuachane na mafundisho ya kiuongo, tufundishane namna ya kuinuana kiuchumi. Kama wewe unavyotaka kufanikiwa, tamani na ndugu yako na jirani yako na kijana mwenzako na ndugu, yani na mtu mwingine aliyoko jirani yako afanikiwe hivyo hivyo. Anafanikiwaje? Tafuta njia rafiki ya kumfanikisha, mfundishe, mwelimishe kwamba kwa kupitia njia hii utafanikiwa. Kwa kufanya kazi, unaweza ukawa na eneo dogo na ukaanzisha bustani. Yaani tupate, naombeni sana makanisa. Mimi nalia na makanisa. Tuingie kwenye mahubiri ambayo yananufaisha watu, yanafundisha watu. Tubadilike. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kizazi cha 2000 ni tofauti na kizazi cha 90. Kizazi cha 90 ni tofauti na kizazi cha 80, na kizazi cha 80 ni tofauti na kizazi cha 70. Kama vina tofauti, tubadilike kulingana na mazingira, tubadilike kulingana na hiyo generation, ili tutengeneze kizazi ambacho ni bora na chenye uchumi mzuri. Mimi naomba kuwasilisha hilo. Naongea kwa uchungu mkubwa kwa sababu nahitaji vijana wengi tufanikiwe ili tuweze kumtumikia Mungu kwenye mafanikio yetu.